Matumaini yangu ni mzima wa afya, mpenzi mtazamaji wa Habari Maalum Television, karibu sana leo ikiwa ni Jumapili ya tarehe 16 mwezi wa 4, na kama kawaida yetu mpenzi mtazamaji, Habari Maalum huwa tunakuletea matukio mbalimbali yanayotokea katika makanisa mbalimbali siku ya Jumapili kupitia kipindi chetu cha Kutoka Kanisani. Jumapili ya leo tumepata fursa ya kutembelea kanisa la Moravian Tabata. Kama unavyoona, tunataka tukakuonyeshe mambo gani ambayo yanatokea kwenye ibada ya leo. Tutaenda kuangalia vipindi vya sifa, lakini mahubiri na neno kutoka kwa mchungaji. Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Habari Maalum Television, uungane na sisi kupitia hapa kwenye ibada ya kanisa la Moravian Tabata.
Umestahili Yesu. Sasa unaweza kuonyesha mikono yako namna hii. Umestahili. Afu ukaiunganisha kwa mchapia Yesu makofi. Twende wote namna hii. Tu, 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 tu. Hallelujah. Nisikie na vigelegele kwa huyu Bwana. Hallelujah.
Kwenye sifa tu Mungu anashuka mwenyewe. Kamata Biblia yako hapo, fungua kitabu cha Mathayo 28, mwisho kabisa pale. Mathayo 28 mstari wa 19. Mathayo 28 mstari wa 19. Tusome wote. 1, 2, 3. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi, na tazama, mimi nipo nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Hebu sema wanafunzi, sema mkiwabatiza, sema kuyashika. Hebu sema mwenyewe, niko tayari. Funua mbele hapo Marko 13 mstari mmoja wa 10. Marko 13 mstari wa 10. Tusome wote. Na sharti injili ihubiriwe kwanza. Hebu sema kwanza hapo. Turudie tena. Katika mataifa yote, katika mataifa yote. Turudie kwa pamoja. Na sharti injili ihubiriwe kwanza katika mataifa yote. Maneno hayo yawe ni msingi tuweze kuelewa kinachofundishwa, kwa sababu Mungu umesema pia kwenye Mithali 24 mstari wa 3 wa 4 pale umesema tukiwa na maarifa, tukiwa na maarifa tutakuwa na ufahamu, tukiwa na ufahamu tutakuwa na hekima, tukiwa na maarifa tutakuwa na ufahamu wa kutembea kwa kufuata maarifa uliotupa. Lakini tukiwa na ufahamu tutakuwa na hekima kutumia yale maarifa ambayo umetupa we Mungu. Dhihirika sasa Mungu, wakati huu tunapoongea, tunapojadili, tunaposhirikishana neno lako takatifu, ili Mungu kila mmoja apate kwa sehemu. Lakini zaidi sana kusudi letu ni kuweka ufalme wako kuanzia hapa duniani na mpaka mbinguni. Jina lako libarikiwe na watu wote tuseme amen. TV sio ya Askofu Mwankuga, TV sio ya mwenyekiti wa jimbo wala makamu wake, wala sio ya kanisa la Moravian Tabata, wala Sinai wala Mwenge wala Uhuru. Ni TV ya kwetu wote. Bwana Yesu asifiwe. Ni TV ya kwako, ni TV ya kwangu. Tena amesisitiza Marko, anasema injili ihubiriwe kwanza. Inapozungumzia kwanza, tunauona msingi wa kwanza ni familia. Hebu sema familia. Familia. Vipo vilio sasa hivi, hakuna ambaye hafahamu haya mambo. Tunalia, kuna majuto, kuna machungu kila pembe ya dunia. Nchini kwetu watu wanalia. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mama Samia Suluhu Hassan amesisitiza kupitia kwa waziri wake juzi Nape Nnauye kwamba sasa turudi kwenye mila na desturi zetu, turudi kwenye utamaduni wetu. Waziri mkuu anasema hayo hayo, makamu wa rais anasema hayo hayo, kanisa linasema hayo hayo. Kanisa na jimbo la Mashariki limeng'amua kwamba sasa ni mapambano, na mapambano yanaanzia wapi? Kwenye maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa limeng'amua, serikali imeng'amua, wapi tulipodondoka? Familia ni taasisi ya kwanza aliyoifanya Mungu. Familia ilikuwepo kabla ya serikali na familia ilikuwepo hata kabla ya kanisa. Familia ya kwanza. Kwa hiyo familia ni ya muhimu sana kuliko serikali, kuliko dini, kuliko dhehebu. Familia ya kwako wewe na ya kwangu mimi. Familia ni bora, ni ya muhimu kuliko hata kanisa. Familia. Familia ni taasisi inayotengeneza viongozi, inayotengeneza baba bora, mama bora kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya taifa na kwa ajili ya dunia. Kwa hiyo shule haiwezi kutengeneza kijana bora. Chuo hakiwezi kutengeneza binadamu mwenye afya au mwenye heshima. Hata serikali haiwezi. Ndiyo maana wanarudi, serikali inamwambia baba, inamwambia mama, inamwambia watu wa kanisa, tusaidiane. Kwa sababu gani? Haiwezekani. Mimi ni mwalimu kwa taaluma, nimefundisha. Anafika mwanafunzi shuleni, unamwelekeza jambo la kufanya, anasema mwalimu Makena, baba mwenyewe amenishinda, wewe utaniweza? Mtoto huyo tena kidato cha pili. Maana yake mwalimu hawezi kumshepu mtoto. Na mbaya zaidi kwa ulimwengu wa sasa, walimu wanaingia kwenye taaluma ambao hawana taaluma ya ualimu. Kwa sababu gani? Alifeli. Alivyofeli wakasema basi kwa sababu umefeli, kasomee hata ualimu. Kwamba ualimu ndio chimbuko la watu wote, mainjinia, hata wachungaji, maaskofu, lazima upite kwa mwalimu. Halafu unaambiwa kasome basi hata ualimu, si umepata zero, kasome ualimu. Tunatengeneza nchi gani? Tunatengeneza taifa gani? Lakini huyo mwalimu mwenyewe ndio hivyo, kama ameingia kwa staili hiyo, hawezi kusimamia mtoto wa mwenzake, kwa sababu ukiwa mwalimu lazima uhesabu yule mwanafunzi kama mwanao ili umlee. Sasa ndo ameshapinda kutoka kwa baba na mama, mwalimu hawezi. Kanisa linaweza isiweze pia, makundirika yanaweza siweze pia, serikali inaweza isiweze pia. Baadaye impact yake, matokeo yake inakuwa ni kitu cha ajabu kweli kweli. Kwa hiyo nilikataa hata kipindi nafundisha kwamba msitulaumu walimu, eti walimu. Wakati mwingine sio walimu, ni wazazi. Sasa katika hilo, baada ya kung'amua, kanisa limekuja na mfumo ambao tunataka kutengeneza chombo kitakacholea familia zetu. Utenge muda mwingi kujifunza kwenye kichombo, utapata mafundisho mengi. Tuanze kwenye ngazi ya familia. Mwalimu Makena anahamasisha leo eneo la uhamasishaji. Itakapokuwa TV nahamisha kwa uhamasishaji na kuja kwenye kufundisha. Tafundisha hatua za malezi. Huwa najiuliza sana, hawa wazazi, babu zetu na bibi zetu, walijua wapi kwamba mtoto lazima anyonye kwenye titi la mama kwa tokea sifuri siku ya kwanza mpaka mwaka mmoja? Walijua, na walikuwa wakali. Hawa kina bibi walioko hapa ukiwauliza walikuwa wakali, lazima anyonyeshe mtoto. Kwenye saikolojia siku moja mpaka mwaka mmoja, furaha ya mtoto, burudani ya mtoto iko mdomoni, kwenye nyonyo. Ukimkatiza nyonyo kwa muda ambao hautakiwi, majibu huwa yanarudi baadaye. Ukiona anaongea sana, anavuta sigara, anakunywa pombe, maana yake analipiza ule mwaka haukutimia, malipizi ni baadaye. Masomo haya hatufundishwi, yameingiliwa na nasema utandawazi, Lakini kanisa sasa tutafundisha. Kwa nini mtoto unamuona amebadilika baada ya mwaka mmoja kwenye ziwa? Kitu kinachofuata kuanzia ule mwaka mmoja mpaka miaka mitatu, furaha ya mtoto iko kwenye kujisaidia haja ndogo na haja kubwa. Usipompa nafasi kwenye huo muda, umeleta mambo mengine, umeleta mambo mengine. Muache ajisaidie. Kwani zamani akina bibi nini kiliwaambia wampange miguuni? Kwa nini? Ilikuwa iko sababu. Tengeneza connection kati ya baba Au kama ni mjomba amempanga, au ni shangazi amempanga, au ni nani amempanga miguuni, kwamba huyu ni mtu wa muhimu sana, natakiwa kumfuata, nimsikilize. Siku hizi hakuna miguu, kuna nini? Kwani akina mama hamjui? Kuna poti. Mtoto kabla ya kuanza kujua kwamba huyu ndiye nayemtegemea, anapewa poti. Mnamjengea mazingira ya kujiamini mwenyewe peke yake peke yake. Muda haujafika. Kuna stage kama ya 5 ambayo anatakiwa aanze kujifunza kuwa peke yake, sio kipindi kile. Tunalalamika watoto watukutu siku hizi, hey, mambo ya utandawazi, unamweka kwenye poti. Umefika wakati wa kusema, maana hali ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Hili eneo unamnyima nafasi ya kujisaidia. Matatizo yake sasa, kuna vikojozi wa kumwaga. Mimi MC tena kwa kanisa la Murang'a ni mkubwa tu, unampigia bibi harusi au bwana harusi baada ya mwaka mmoja, habari yako, jambo, unaendeleaje na ndoa yako? Ah, nishaachana na mume wangu bwana. Mara moja hivi mmeachana? Alikuwa anakojoa. Nimefua sana Mwalimu Makena, nimefua sana magodoro. Kikojozi. Unajua kwa sababu gani? Hakutengenezewa mfumo wa kujisaidia ili akili ijue kwamba napotaka kulimwaga nisuke. Mama yule pana na mvi, ukimuuliza atakwambia waliweka kinailon kitandani. Kwa hiyo mtoto alipojisaidia mkojo ulimgusa mama wa moto, mama alishtuka, anamtoa mtoto anamweka chini. Uongo kweli? Kwa hiyo anapomweka chini, kisaikolojia mtoto inaingia kwamba nikitaka kujisaidia nishuke chini. Sasa niulize, saa 12 mpaka saa 12 Pampers, saa 12 jioni mpaka asubuhi Pampers, anajifunzia wapi? Mumo kwa mumo, eh? Anajifunzia humo humo. Wacha awe kikojozi, awe msichana awe mvulana. Tuko bize, mfumo umebadilika, utafutaji. Mama anatafuta, baba anatafuta. Fanya kwa namna yeyote kumpitia mwanao, kumwangalia hata kidogo. Unamwachia house girl. Nani anapenda kushika mavi ya mwenzake? Anampitisha pitisha tu namna hii. Kinyesi kinabaki mle ndani. Kikibaki mle ndani, tatizo la kinyesi kikibaki huwa kinatengeneza muwasho. Kama hujui, walimu punga mkono, walimu mko darasa la 3 na la 4 watakwambia watoto sasa hivi wanalawitiana sio kawaida. Waulize, anakwambia alisema nikune, kulikuwa kuna washa. Kwa hiyo kuwasha, kukunwa, shoga. Unasema ni mambo ya utandawazi, kumbe umeyatengeneza ndani ya nyumba. Kanisa limekataa. Bwana Yesu asifiwe. Kama hatufundishwi, tufundishwe sasa kwa uwazi ili watu waelewe. Kanisa limesema sasa hatutaki hizo taratibu. Tunaandaa chombo ambacho kitatupeleka katika mtazamo ambao Mungu aliukusudia. Kwa hiyo sasa kujenga familia, kutozijali familia, maana yake umeua msingi wa jamii bora. Lakini kuziokoa familia maana yake ni kuokoa nchi, kuokoa jamii, kuokoa dunia. Sasa somo langu lilikuwa linasema siri tatu kujenga familia na ufalme wa mbingu wa Mungu. Siri tatu kujenga familia na ufalme wa Mungu. Siri ya kwanza, andika utoaji na moyo wa shukurani. Utoaji na moyo wa shukurani. Iko mistari mingi sana inayoeleza habari ya utoaji, jinsi ambavyo Mungu anakukumbuka. Iko mistari mingi sana kwenye Biblia. Jifunze kutoa. Na redio hii inapokuja, TV hii inapokuja, jifunze kutoa, kwa sababu kuna faida kwenye sadaka. Tazisema chache sana, lakini jifunze kutoa.
Siri ya kwanza inasema utoaji na moyo wa shukurani. Ulikuwa unaumwa, umerudi kumshukuru daktari. Sio kanisa tu, hata daktari umerudi kumshukuru. Iko siri kwenye kushukuru na iko siri kwenye kutoa. Sadaka haitolewi popote. Usitoe sadaka popote. Inatolewa mahali Mungu alipopachagua. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unapita barabarani unakuta maskini wanaomba, kuwa makini sana zile sadaka. Unampa mtu halafu enda kuifanya mambo ya kafara, huwezi kubarikiwa. Unasema mradi nimetoa. No. Tafuta madhabahu ambayo una uhakika nayo. Unampa mama, unamfahamu ni muombaji, mpe upande mbegu. Usiweke tu usiweke kwenye sadaka tu ovyo ovyo. Ibrahim akapigwa jaribu na Mungu, miaka 100 bila mtoto, miaka 70 bila mtoto, miaka 100 akampa mtoto. Juzi nimeandika kwenye Instagram yangu, ungekuwa wewe ni Ibrahim, umeambiwa, yani umemsotea mtoto mpaka miaka 99, mwaka wa 100 unapata mtoto, afu Mungu anakuambia nipe sadaka ya kuteketezwa, ungeweza? Ibrahimu akasema niko tayari. Akambeba mtoto akampeleka mpaka sehemu. Isaka anamuuliza, baba, mbona kuna kuni, kuna kila kitu, mbona huyu mwanakondoo simuoni? Kumbe Mungu alikuwa amepanga jibu jingine, madhabahu mengine. Anakaribia kumchinja, anamwambia Ibrahim, tazama kondoo yule. Sasa swali, we kondoo wako ni yupi? Kondoo wako wewe ni yupi? Au unaweka tu sadaka? Jifunze kuweka sadaka sehemu ambayo ni sahihi. Kisa cha Ibrahimu kiko Mwanzo 22. Sasa faida ya sadaka moja, sadaka ni sumaku. Hebu sema sumaku. Ukitoa sadaka sio unamuomba Mungu, unamuamrisha Mungu ashuke. Maana amesema nijaribuni muone kama sita. Kwa ukiweka sadaka yeyote ile na kwa kuisemea, Mungu anashuka mwenyewe. Vijana wasema mzima mzima. Kwa hiyo sadaka ni kitu cha maana kinachobeba maisha yako. Palipo na sadaka ndipo ulipo moyo wako. Kitabu cha Mathayo 6:19. Kwa hiyo pale sadaka yako ilipo ndipo moyo wako ulipo. Unapopatwa na matatizo usilielie hovyo, mwambie Mungu, kumbuka sadaka yako. Sasa kama hukutoa, unamwambia Mungu akumbuke nini? Utakosa msingi wa kusimamia. Lakini faida nyingine ya sadaka ni kwa ajili ya mafanikio ya uzao wako. Uzao wako, watoto, wajukuu na vilembwe. Ibrania 7:10 inasema kabisa, Ibrahimu alitoa sadaka kwa mfalme Melkizedeki. Alivyoitoa ile sadaka akawa amewabariki mpaka wajukuu zake akina Lawi. Kwa hiyo kwa sadaka yako unaweza ukaitoa ukawa hujui, umeondoka duniani, baraka zinaendelea kumwagika. Nilipata kisa kimoja, Mungu amewabariki familia ile, wako wanane. Wazazi wao bado wapo, baba na mama, na wenyewe wote wapo vijana. Vijana 7 wa kiume na msichana mmoja. Wakati mtumishi fulani anaomba, alivyokuwa anaomba akawa anawaambia wale vijana, naomba ninyi mumshukuru sana baba yenu na mama yenu. Wale vijana wakamuuliza mtumishi kwa nini? Akasema kila ninapoomba naona sadaka za wazazi wenu zinawasababisha muendelee kustawi namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jitahidi sana kuweka sadaka, kutoa sadaka ili uweke msingi wa familia. Na hii ni kanuni. Palipo na sadaka ndipo ulipo moyo wako, pasipo na sadaka ndipo moyo wako haupo. Si principle tu hiyo. Nijaribuni muone, usipomjaribu huoni. Kwa ni kanuni tu. Ni kama vile simu hii hapa. Ikiisha chaji unaiombea kwamba baba, naomba ingie chaji Sababu mimi ni mtumishi na natoa sadaka. Ukimaliza amen, imejaa chaji. Inawezekana? Haiwezekani. Kanuni, principle. Kumbuka, sheria na kanuni ni vitu viwili tofauti. Sheria inaweza kubadilishwa, ila kanuni haiwezi kubadilishwa. Mungu ametengeneza unapopanda mgomba au unapopanda muhogo uote kwenda juu. Hata uombe, ugaragare, ufunge siku 200, uchomeke kinyume hivi, hauoti. Manake nini? Kanuni. Kuna magari hapo nayaona mengi tu. Gari la petroli lile pale, lile pale. Mwite mama muombaji hapa atengeneze juisi ya ukwaju na limao, ukaweke kwenye gari yako ya petroli pale, uone itawaka. Umeua gari. Maana yake sio kanuni. Ukishindwa kufuata kanuni unadondoka. Principle muhimu sana. Mungu anasema ukitii kanuni mafanikio ni lazima. Kwa ukitoa sadaka mafanikio ni lazima. Usipotii kanuni, vijana wanasema inakula kwako. Kwa kanuni ni kitu cha muhimu sana. Napotoa mifano ya simu, maana yake ni kwamba ukigeuka ukasema ufanye tofauti na alivyoiandaa, alivyoitengeneza mwenyewe mtengenezaji wa simu, manufacturer, haifanyi kazi. Biblia Matendo 10:1 inasema sala na sadaka zimefika mbele yangu. Mungu anakubariki. Sala na sadaka. Hebu sema sala na sadaka. Kwa hiyo kuanzia leo wale mnaokesha kuomba bila sadaka mnapotezaga muda. Unafunga bila sadaka, unajishindisha njaa bure. Sasa sisi tunachemka sana kuomba, kukesha bila sadaka na hatujibiwi. Sadaka huwa inafanya madhabahu yanaongea dhidi yako. Namba 2, siri ya pili, twende, ili uweze kujenga familia bora na ufalme wa Mungu. Familia istawi, lakini pia kwa mwisho Mungu akupokee kwamba ulitengeneza ufalme wangu. Siri ya pili, umoja katika Kristo. Hebu sema umoja. Ukiangalia sasa hivi makanisa vurugu vurugu, ndoa vurugu vurugu, serikali vurugu vurugu. Kwa nini? Hakuna umoja. Yohana 17:11 imesema vizuri kabisa, Yesu anatuombea. Yesu anakuombea. Anatuombea kanisa tuwe na nini? Tuwe na umoja kama yeye alivyo na. Tumeibua redio, tumeibua TV tayari. Unaweza ukajiuliza mbona kumekuwa na vurugu hivi? Shetani hapendi umoja. Shetani hapendi chombo kama cha TV kitakapoanza kufundisha watu wakapata ufahamu, wakapata uelewa, wakamkimbia shetani na kumfuata Mungu. Shetani anapambana kweli kweli. Mimi sishangai, naona vurugu tu. Idara zinavunjika, wanagombana, idara ya kwaya, idara ya kina mama shida, kwaya shida. Kwa hiyo shetani anaweza akaingia akaanza kuweka mtafaruku, utengano wa watumishi kwa watumishi. Wachungaji hawaelewani, hawaelewani na askofu. Makanisani hapo wachungaji hawaelewani na washirika na kwaya, idara za vijana, ni vurugu vurugu. Ni wakati wa sisi waumini kushikamana kwa kiwango cha juu kabisa, maana yeye hataki umoja. Wanyakyusa wanasema unity is what? Unity is power. Umoja ni nguvu. Sasa tumenunuliwa kwa damu ya Yesu wote hapa, tusitishane na kunyanyasana kwa sababu ya vyeo. Wewe ni jaji, ukiingia kanisani hapa natamani labda uabudiwe, uheshimiwe sana kuliko wengine. Cheo chako, pesa zako, kabila lako, pengine gari lako, elimu yako, asiwepo wa juu na mwingine wa chini sababu ya mamlaka au pesa na chochote.
Yesu alitununua kwa damu na tukifika kwake wote ni wamoja. Bwana Yesu asifiwe. Siri ya tatu kumaliza. Siri ya tatu kujenga familia bora na ufalme wa Mungu. Lazima tuwe na shauku ya kutaka watu wajue kazi ya msalaba na upendo wa Mungu, lakini katika kujua hivyo tujifunze kuwatanguliza wengine. Ukitaka kugusa nafasi ya Mungu kwenye ufalme wake, watangulize wengine. Yohana 3:16 anasema sisi tulipendwa na Mungu, sio wa Moravian twende peke yetu, tuwaambie na wenzetu. Tuwaambie na wenzetu. Kwa hiyo tuchangie TV yetu ili tuweze kufanya kazi ya msalaba. Kanisa la leo linaonekana haliwatangulizi watu wengi. Upendo umepoa, na upendo ni mbegu. Ukipanda kwa wengine utavuna tu. Kwa hiyo tusijifikirie sisi, tuwafikirie watu wengine. Mliozaa watoto wa kiume, mtoto wa kiume marufuku kuonewa huruma, ndio msingi wa Mungu. Hata kuumbwa, Eva aliumbwaje? Biblia inasema kabisa kwa Kiingereza, mmoja alikuwa created, mmoja alikuwa modified. Ku create ni tofauti. Tengeneza tu lidongo, Adamu. Mwanamke, unaelewa eh? Akarembeshwa rembeshwa. Sasa huyu bru unaanza kumrembesha, we mwanangu, we ndio baba yangu, unajua mwanangu, sijui na nini na nini. Mtoto wa kiume akikua kwa msingi huo, akaenda shule ya msingi, mwanangu, na, akaenda boarding, mwanangu, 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 mwanangu huyo. Umeelewa huko mbele ya safari eh? Atasaidiwa saidiwa, wakusaidiwa. Sisi tulikuwa tunabondwa, unalia, alafu mama anakuja na kuongeza kingine, unalia mwanaume. Wewe mwanaume unalia kama mwanaume. Unafuta, unakuwa ngangari, una uwezo wa kuendesha familia mbele ya safari. Iko sababu. Oh, usawa 50-50 mtoto wa kike, na hasa single parent. Naomba sana wakina mama hasa, kwa sababu umekuwa single mama, unataka umlee tena kwa maneno mabaya sana. Baba yako alinikimbia, alinidharau, nikusikie. Unauliza baba yako, nikusikie. Halafu huyo unamwambia nikusikie, ndiye baba anaenda kumuoa mtoto wa rafiki yako. Anafika pale sio baba tena, anataka afike kwa mwanamke alelewe kama na mama alivyomlea, maana hajui maana ya kuwa baba. Halafu unasema mtandawazi hapa hapa, unaanzia kwenye familia yako. Mambo mengi ambayo lazima kwenye familia tuyaweke. Tukiweka vizuri familia, mambo yanaenda vizuri. Tunafungua TV yetu, lakini kuna watu wamekata tamaa. Vijana tuko na masomo ya kujitambua. Kujitambue. Kwa nini umeumbwa? Au umekuja duniani kupiga misele tu? Piga misele, unakufa, unasepa. Iko sababu. Mungu hamuumbi mwanadamu akaja kumleta duniani apite kutembea tembea tu mtaani. Aliweka sababu, na usipoifuata sababu, mwisho wa dunia atakuuliza, nilikutuma kufanya hivi, ulifanya. Ishu nyingine hiyo. Simu yako hiyo sio kwamba imeletwa tu. Ukiuliza simu ulionayo sababu nini? Mawasiliano. Ndio sababu ya kutengenezwa simu. Mawasiliano. Ni kama mwanadamu anavyotengenezwa na Mungu, anakuwa na sababu aje kufanya kitu fulani. Mwalimu Makena, mwalimu. Zingine anafanya, lakini ualimu ndio. Hapo mtu anasema, oh, usiende ualimu bwana, ualimu mbaya sana. I say, wale ambao mnafanya hivyo kosa. Mimi ni mwalimu wa kanisa la Moravian na ninafahamika sana na ninaheshimika sana, mwalimu. Kwa mtu asikudanganye, kwenye ualimu kuna kila kitu. Mimi naingia ofisi zingine za serikali kubwa tu, Na siri sio swala la degree. Mimi sina degree na diploma ya ualimu. Lakini kikaa na wengine ambao kwa sababu ndani yangu kuna walimu napasua, hakuna wewe na masters lakini mbona hana ualimu ndani yake. Moja ya masomo yangu wanasema K4, K4 kwenye kipaji. Kijue kipaji chako namba 1. 2, kinoe kipaji. Vijana wengi akijua kipaji chake anataka kukatiza tu apate hela. Huwezi kupata hela. K4 lazima uzifuate. Na ziko mwanzo. Mimi nimezibadilisha tu namna ambavyo pale Mungu anaposema mkatawale mkaongezeke, mimi nimezibadilisha. Kijue kipaji. Kwenye Kiingereza kule anasema be fruitful, zalisha, mkazaane, kwenye Kiswahili mkazaane. Kwa kijue kipaji, K ya kwanza, kinoe kipaji, K ya pili, kitangaze kipaji, K ya tatu, na mwisho kikulipe. Tuambie wazazi wanaweza sielewe, lakini vijana nikirudi kwenu, mnamfahamu Mbwana Samatta? Mnamfahamu Mbwana Samatta? Alikijua kipaji, hakuangalia anatoka Mbagala, anatoka Tanzania, akakinoa kipaji, anacheza klabu bingwa kubwa duniani kule Ulaya, amekitangaza kinamlipa. Ndio principle hiyo. Sasa unataka tu umejua kipaji, unataka ule hela. Unakulaje hela bila kufuata taratibu, kanuni?